Inna alaqata nnasi ba'dihim bi ba'd, hakika ya mafungamano ya watu baadhi yao kwa baadhi, yajibu an taquma ala awatifi lhubbi lmushtaraki, yanatakiwa mambo haya ya kujumuika pamoja, mambo haya ya kuishi pamoja yawe yamefungamanishwa na mapenzi ambayo ni ya kweli, mapenzi ambayo ni ya huruma ya kushirikiana, wataawuni ala albirri wattaqwa, na mapenzi ya kusaidiana juu ya mambo mazuri na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, walkalimati lhasana, na mapenzi ya kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Walan takuna alalaqatu bihadhihi sura, na watu hawawezi kuishi kwa hali hii ambayo iliyokuwa nzuri, illa idha naqa kullu insanin sadrahu min alananiyati, isipokuwa kila mwanadamu atakapousafisha moyo wake kutokamana na maradhi ambayo yanayoitwa ubinafsi. Katika maradhi ambayo ni mabaya dunia hii ni maradhi ambayo yanaitwa al-ananiyatu, ubinafsi. Ubinafsi unashinda ubakhili. Ubakhili ni mtu ambaye aliyekuwa nacho lakini anashindwa kumpa mwenzake, anashindwa kumsaidia mwenzake. Huyu ndiyo bakhili. Anacho lakini yeye hataki kumsaidia mtu yoyote. Ama mtu ambaye mwenye maradhi ya umimi ni yule ambaye yuko nacho na wala hataki mwenzake awe nacho. Haya ni maradhi ya al-ananiyatu binafsi. Tumwangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam, maradhi haya kayazungumzia vipi? Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ash-shuhi, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuonya na kuutadharisha umma wake kutokamana na maradhi ambayo ni ya ubinafsi, ya umimi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyakum washuha, tahadharini na ubinafsi umma wangu. Fa innama halaka man kana qablakum bishuhi, hakika waliangamia umma waliokuwa kabla yenu nyinyi kwa kupitia maradhi ya umimi, ya ubinafsi. Umma zilizopita, miongoni mwa matatizo ambayo yamepelekea kuangamiza umma hizo ni kutokamana na maradhi ya ubinafsi, yani kwamba mimi ninacho sikupi, na wala ukiwa nacho pia sitaki uwe nacho. Mtume anatutahadharisha na maradhi ya aina haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, amarahum bilbukhli fabakhilu, ubinafsi uliwaamrisha wafanye ubakhili, wafanye choyo kwa watu, wawanyime watu, wasiwape kheri zao, na kweli wakawajibika wakawa ni mabakhili watu hao. Wa amarahum bilqati'ati faqata'u, ubinafsi ukawaamrisha waweze kutengana na wenzao, wakatengana na wenzao. Wa amarahum bilfujuri fafajaru, ubinafsi ukawaamrisha wafanye mambo machafu, mambo ya maovu ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, vile vile wakaenda kuyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula. Maradhi ya ubinafsi ni maradhi mabaya katika jamii. Tunapokuwa na maradhi ya ubinafsi, changu ni changu na chako ni changu, changu sio chako. Haya ni maradhi ambayo yanapelekea leo kusambaratisha jamii. Leo yanapelekea jamii kuwa mafukara na masikini. Kwa sababu gani? Nyinyi angalieni katika upande leo wa siasa. Siingilii siasa, japokuwa Mtume alikuwa mwanasiasa. Leo mnaweza kukaa mkasema ya kwamba miaka 10 alikuwa fulani kwenye kiti hiki, hatukuona mazuri, hatukuona kheri, hatukuona kusaidiwa sisi watu wa chini. Wacha tumbadilishe, tumchukue huyu mnyonge wetu tumpeleke kwenye kile kiti. Anajua shida zetu, anajua yale tunayoyahitaji.
Huenda akatusaidia. Mtu yule anapokuwa na maradhi ya ubinafsi, mtu yule anapokuwa na maradhi ya umimi, cha kwanza anapoingia kwenye kiti kile huanza kujipakulia yeye kula mpaka ashibe. Haya ndiyo maradhi ya ubinafsi. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1698. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2678.